Live. We are live now. Waambie tuko live. Wasimisi jamani. Yes, this is the avenue of learning. Ni mazingira maalum kwa ajili ya kujifunza kweli kabisa kabisa siku ya leo. Kwa naomba uwakaribishe watu wawili watatu tuweze kukusanyika pamoja, tuanze kushare neno la Mungu. Ninaomba tafadhali tuanze kukusanyika kutoka pande zote duniani. Tag watu wawili watatu. Wow. Wengine wako Tanga. Wow. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona watu wa Tanga. Kuwaona watu wa sehemu mbalimbali, Arusha. Naona watu wa Dar es Salaam. God bless you guys. Mungu awabariki sana sana sana. Tunataka kuanza, bado dakika mbili. Naomba wakaribishe watu wachache. Fanya kuwaita watu wachache, wakaribishe. Waambie we are live. Tell somebody we are live. Tuko live tayari hapa. Tuko live, we are live. We are live already. Mungu awabariki sana wale ambao mnaendelea kushare. God bless you guys. Mungu awabariki sana wale ambao mnaendelea kushare na kualika watu wengine. Tuna dakika moja kabla ya kuanza. Thank you, thank you for sharing. Thank you for sharing. Tuna dakika moja kabla ya kuanza. Thank you for sharing. Hallelujah. God bless you, Esther. Wow, kutoka Ulaya. Mungu akubariki sana, nimefurahi kukuona. Na ngoja tupate muda wa kuomba, tumuombe Mungu. Dakika 5 zimeshapita, tumuombe Mungu. Nataka nawe upate muda wa kuomba. If you speak in tongues, nena kwa lugha dakika chache wakati naomba maombi haya. Mwamini Mungu kwa ajili ya kufundishwa na kupata kumfahamu zaidi na kupata kujengwa na kweli ambayo tunaishare leo. Haleluya. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umetukusanya. Asante kwa sababu ya mtu anayetazama na mtu atakayetazama. Asante kwa sababu ya ufafanuzi wa maandiko ambayo unatupa wewe peke yako, kama ulivyowasaidia Kleopa na rafiki yake, ulipowasaidia wanafunzi wako wakapata kuelewa na maandiko yale ambayo yameshuhudiwa kwenye maandiko bila ukakasi. Tunaamini kwamba hata sisi tutaelewa bila ukakasi, hatutasumbuliwa na kutokuelewa, kwa sababu Roho wa Mungu atakuwepo, yuko ndani yetu kutuhakikishia kwamba hii ndiyo kweli yenyewe. Hatutapotea, hatutahangaika. Tutaenda moja kwa moja kwenye kile ambacho unakisema kila tunaposoma maandiko. Tutafunuliwa zaidi juu ya upendo wako na nguvu zako ndani yetu, tumaini liloko ndani yetu ambayo ni Kristo. Katika jina la Yesu tunatangaza kwamba Kristo atafunuliwa, Kristo atatukuzwa na kazi yake itatukuzwa ndani yetu. Katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kila mtu ambaye ameshaingia mtandaoni kwa ajili ya kujifunza. I'm happy for you. Ninawafurahia sana watu ambao wamekuwa wakifuatilia. I can assure you hizi sessions zitakupa ground nzuri sana ya kumfahamu Mungu kwa ufahamu halisi. Kwa ufahamu halisi maana yake bila kupapasa papasa, kwa kuwa na msimamo halisi wa maandiko, bila kuwa na mambo yasiyoeleweka na hisia, rumors, labda Mungu anasema, labda hapana, kwa maandiko yanayojitosheleza. Tuamini habari za wokovu wetu, ukamilifu wake ukoje, umefunuliwa kwa namna gani, kwa namna ambayo kila mmoja wetu mwisho wa siku atasema this is the God I'm worshiping, badala ya kuwa kama wale watu ambao Paulo aliwafuata alafu wakasema, wameandika pale kwenye ibada zao, kwa Mungu asiyejulikana. Sisi tunamwabudu Mungu anayejulikana, ambaye amejifunua tangu mwanzo mmoja. Yako wazi kabisa kwenye maandiko.
Maandiko yanayokubaliana kabisa, bila tashwishi, bila usumbufu. Haleluya. Kwa ni namna ambayo Mungu amejifunua kabisa, na tuna hakika leo tunaenda kujifunza habari za huyo Mungu kwa uhalisia zaidi. Na tangu jana tumeanza, in fact tumeanza siku nyingi kufanya ufafanuzi wa maandiko matakatifu, na tulianza kwa kueleza kutokea Luka ilikuwa Luka 16, tukimuelezea yule maskini na tajiri Lazaro, ambaye Ibrahim alimjibu yule maskini, yule tajiri akamwambia hahitajiki mtu afufuke ili akashuhudia habari za Injili, kwa sababu kule walipo Musa na manabii wanatosha kabisa. Kwa hiyo na sisi tukaanza kuangalia Musa na manabii pamoja na Zaburi. Baadaye Yesu atuonyesha namna gani ambapo wameyafunua maandiko au namna gani ambapo wameandika habari za wokovu uliotufikia, ili tuwe stand, ili tuwe na uhakika wa wokovu tulio nao, sio kitu cha kupapasa papasa. Tujue tulicho nacho. That's very powerful. Na ndicho ambacho mafundisho haya yamelenga. Na jana tukaanza kumsoma Daudi. Daudi kwenye Zaburi au Zaburi kwa lugha rahisi. Na kwani tunasoma Zaburi? Kwa sababu kwenye Luka 24 mstari wa 44 kuna maneno yanasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Yesu alikuwa anaongea ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Mbele yake anasema jambo la ajabu sana. Mbele yake anasema, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba, kwa mambo yaliyoandikwa kwenye vitabu vya Musa, manabii na Zaburi ni kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Kwa hiyo tunaweza tukuiona Injili kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Maana yake kwenye vitabu vya Musa, manabii na Zaburi. So this is very powerful. Sasa leo tunataka twende kuangalia tena Zaburi, kwa sababu jana tumeanza kuangalia Zaburi tukiongozwa na Waebrania 1 na 2. Waebrania 1 na 2 imefunua habari za wokovu ikitumia Zaburi. Jana tukaangalia Zaburi ya pili, tukaangalia Zaburi ya 10, tukaangalia Zaburi ya 45, tukaangalia Zaburi ya 110, tukaangalia Zaburi ya 22 mstari wa 22. Leo tunataka kuangalia tena Zaburi. Kuna mambo mengi, na jana niliwaambia mara nyingi tumefundishwa kwamba Zaburi ni kitabu ambacho unatakiwa kusoma unapokuwa na huzuni, au unapokuwa unajihisi uko down, au unapokuwa unahisi umechanganyikiwa, yani au maadui wanapokutesa, unatumia kuattack maadui zako. Na jana tuliposoma Zaburi ya 8 tukagundua hata ile Zaburi haituhusu kabisa, japokuwa mara nyingi tunatumia ya kwamba mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke, na mwana wa mwanadamu hata umemfanya punde mdogo kuliko malaika. Tukajiweka hiyo nafasi, kumbe nafasi hiyo haikuwa yetu, ilikuwa ni nafasi ya Yesu. Tukaona kwenye Waebrania jinsi ambapo Yesu ameelezewa kwenye Waebrania 2. Now today kuna watu waliniuliza swali ambalo linapatikana kwenye Zaburi. Zaburi ya 90, Zaburi ya 90, Psalm chapter 90, kuanzia mstari wa kwanza, maarufu sana na mara nyingi tunasoma kwenye misiba. Actually, ngoja nikuambie jambo la kushangaza sana. Hakuna sehemu Mungu anahubiriwa vibaya. Narudia tena. Hakuna sehemu mimi nimeshuhudia Mungu anahubiriwa vibaya kama kwenye misiba. Yaani ukienda kwenye misiba unaweza usimuelewe Mungu tena ukisikiliza na kutilia maanani kinachosemwa. Kwenye misiba pekee ndo utasikia Mungu akimpenda mtu anamuua. Ndio maana unasikia sisi tulimpenda, Mungu akampenda zaidi. Kwa hiyo nikikwambia Mungu anakupenda unaogopa, kwa sababu nasema Mungu akimpenda mtu anamuua, which is opposite the love of God.
Ni sehemu pekee ambayo watu wanajua ya kwamba Mungu God is responsible for every death. Yani Mungu anakuwa kama death dealer, not a life giver. Kiasi kwamba inafika sehemu hata waumini wengine hawana ujasiri wa kuomba uponyaji kwa Mungu. Kwa tunataka kuangalia baadhi ya mambo ambayo kwa mfano Zaburi ya 90 ni zaburi ambayo ni hatari sana. Matumizi yake yametumika vibaya na sidhani kama utaenda kwenye misiba mingi usisikie. Angalau kwenye kila misiba miwili, kwenye msiba mmoja utasikia wakisoma Zaburi ya 90. Awe amekufa mtoto wa miaka 2, awe amekufa wa miezi 5, awe amekufa mtu wa miaka 70, au mtu wa miaka 80, 90, au miaka 120 au 130. They always read Zaburi ya 90. Sio kumfunua Kristo, lakini kuonyesha ya kwamba Mungu amemchukua mtu wake kwa kumuua. Well, sasa sisi tusitafsiri mambo hewani, twende kwenye maandiko tuyaelewe na tujue moyo wa Mungu umekaaje. Sasa leo kwa sababu tunacheki Zaburi ya 90, nani kwanza kaandika? Zaburi ya 90 imeandikwa hivi kwa Biblia nayosoma ya soft copy imeandika hivi: kitabu cha 4, sala ya Musa mtu wa Mungu. Kwa hiyo Zaburi ya 90 sio Zaburi ya Daudi. Ngoja nikushangaze tu, Zaburi nyingi, watu wengi wanajua zaburi zote zimeandikwa na Daudi. Sio kweli. Zaburi ya 90 ni maombi ni maneno au sala ya Musa. Zaburi ya 89 mfano ni utenzi wa Ethan Mwezrahi, kwa sio wa Daudi. Zaburi ya 88 kwa mfano, huu ni wimbo wa Zaburi ya Wakorahi ambao wenyewe pia sio wa Daudi. Zaburi ya 87 pia sio wa Daudi, ni ya Wakorahi pia. Zaburi ya 86 ni maombi, hapa ni sala ya Daudi, hapa ni Daudi alikuwa anaongea. Kwa sio kila zaburi ni ya Daudi. No. No. Kwa Zaburi ya 90 inaanza hivi: fadhili za Bwana nitaziimba. No. Inaanza hivi: sala ya Musa mtu wa Mungu. Anasema sala ya Musa mtu wa Mungu, sala ya mtu wa Mungu, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagarikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Angalia hapo. Siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoeshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili. Maana chapita upesi kutokomea mara. Ni nani ajuae uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo hicho kicho chako? Basi utujulize kusihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, na nasi tutashangilia na tufurahi siku zetu zote. Haya ni maombi ya mtu anayeomba katikati ya hasira ya Mungu. Mind you, miaka ya Waisraeli iliwahi kupunguzwa lini Musa akiwa kiongozi wao au akiwa mbele yao kama kiongozi anayewaombea? Miaka yao ilipunguzwa wakati gani? It is straightforward. Kama umekuwa ukisoma Biblia na kufuatilia tangu kitabu cha Mwanzo, habari za Musa zilizo kwenye kitabu cha Kutoka, Kumbukumbu la Torati, kwenye Hesabu, mambo ya Walawi, utagundua ya kwamba miaka yao ilipunguzwa Baada ya wapelelezi kutumwa wakaipeleleze nchi ya Kanani, waliporudi wakamnung'unikia Mungu kwa sababu ya ripoti mbili zilizotolewa na watu 12. Yoshua na Caleb wakasimama upande wa Mungu, wakiamini ya kwamba wakimtumaini Mungu, wakimtegemea Mungu, Mungu atawavusha na atawapeleka nchi aliyowaahidi, ambaye tulisema siku moja wakati tunatafsiri maneno haya ya kwamba ni lugha ya picha ya wokovu. Tulisoma kwenye Waebrania 11. Lakini wengine wakarudi nyuma, walikataa wokovu mkubwa namna hii, wakasema Mungu ametuleta ili tuje kufia jangwani. Walikataa kabisa kumwamini Mungu. Mungu akaleta shida kwa sababu walikataa kumwamini. Kitabu cha Hesabu 14 tutaanza kuona waliasi vibaya sana. Na ahadi ya kwanza iliyotolewa na Mungu akasema, siwezi kubebana na mkutano huu ambao wanaasi. Hiyo ndio changamoto ya watu wengi ambao wanaikataa kweli. Wakikataa kweli hakuna kitakachowasaidia tena, kwa sababu msaada wao huu katika Bwana. Wakimkataa Bwana hawawezi kupata msaada tena. Sasa let's see nini maana ya miaka 70 wakiwa na nguvu miaka 80. Je, hiyo ni kitu ambacho mimi shemeji natakiwa nianze kukiri, au wewe unatakiwa kuanza kukiri ya kwamba asante Yesu, nitaishi miaka 70 nikiwa na nguvu, nitaishi miaka 80? Ukitaka kujua kwamba hii sio maana yake, ukiangalia mbele utaona kitu cha ajabu sana. Watu wengi waliendelea kuishi miaka zaidi ya 80, miaka zaidi ya hata 90, hata miaka zaidi ya 100. Hata leo nilikuwa naongea na watu wengine wananiambia, mwingine ananiambia baba yake ana miaka 90 na mama yake ana miaka mingi zaidi ya 100. Wako watu mpaka sasa hivi, mpaka leo tunawafahamu bibi zetu wameishi zaidi ya miaka 80. Sasa huu mstari una maana gani? Huu mstari unafaa utumike kwenye misiba kuelezea ya kwamba Mungu alikuwa anamaanisha ya kwamba miaka ya mwanadamu imepunguzwa mpaka 70 na akiwa na nguvu ataishi mpaka 80. Tukiudokoa huu mstari namna hii hatutapata uhalisia tena. Tunaona maandiko kama ni ya uongo. Kwa nini? Kwa sababu tuna watu tunaowajua wameishi miaka 90. Tuna watu mpaka sasa hivi watumishi wengine na wafahamu wameishi miaka 90, wengine 85, wengine 70, wengine 65, wengine 120, wengine 110. So what does this mean? Hesabu 14. Tutasoma kuanzia mstari wa 26. Baada ya hawa watu kukaidi maagizo ya Mungu ya kwamba atawapeleka na kuwafikisha Kanani. Sasa jambo la muhimu sana kujua ni hili. Jambo la muhimu sana kujua ni hili. Angalia mstari wa 26. Mstari wa 26. Fungua, angalia mstari wa 26 kwenye Hesabu 14. Sijui kama umeona tayari. Nataka tuende pamoja. Kisha umeiona anachotaka uone hapo. Haleluya. Fungua kwenye Hesabu 14 mstari wa 26. Hesabu 14 mstari wa 26. Jangwani tunaona ya kwamba umri wao moja kwa moja ukaingia changamoto. Imeingiaje changamoto? Tunaweza tukaona hivi. Mstari wa 26. Kisha Bwana baada ya malalamiko yao, kisha Bwana akanena na Musa na kuambia, mstari wa 27, je, nichukuane na mkutano mwovu huu unung'unikao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana Israeli waninung'unikiao. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Anasema mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu katika jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia. Anasema hivi, kwa hiyo watu wenye miaka 20 na zaidi hawataingia Kanani. Kwa hiyo teenagers 20 and below, ndio watakayeingia Kanaani, pamoja na watu wawili wakubwa, wazee wawili, Yoshua na Caleb. Hata Musa mwenyewe haingii. Kuna stori yake pia nyuma. Anasema hakika hamtaingia katika nchi, mstari wa 30, hakika hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Watu wangapi? Wawili. Caleb mwana wa Yefune na Yoshua Caleb mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu wale wenye miaka 20 kwenda chini, watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka kwenye malalamiko yao, watakuwa mateka, ndio watakao waleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Maana yake hawa watoto ndio watawachukua wakiwa wamekufa. Maana yake wale wakubwa wa miaka 20 plus kwenda juu watakufa. Anasema hivi, kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40. Watauchukua mzigo wa washerati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Maana yake anasema 40 years nitawateketeza hawa wote wenye miaka 20 kwenda juu. Kwa hesabu ya siku hizo mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Anasema hivi, kwa hiyo hawa watu wazima watapatwa wote ndani ya miaka 40 wataisha, yaani watakatiliwa mbali kwa miaka 40, sawa sawa na siku 40 walizoipeleleza ile nchi. Maana yake kila siku sawa sawa na mwaka mmoja. Kwa hiyo ni sawa sawa watakuwa wote watakuwa jangwani mpaka wahakikishe kile kizazi kinaisha, 40 years. Anasema mimi Bwana nimekwisha nena haya. Hakika yangu ndilo nitakalolitenda mkutano mwovu huu wote waliokusanyika juu yangu, wataangamia katika nchi hii, nako ndiko watakako kufa. Sasa ngoja niwaambie, haya maombi ambayo tunayasoma kwenye Zaburi ya 90 ni maneno ambayo Musa alikuwa anaomba akionyesha kwamba wako katika hasira ya Mungu. Wako katika hasira ya Mungu. Anaonyesha kwamba wako katika hasira ya Mungu kwa namna ambayo anaonyesha ya kwamba kwa hali tulionayo Mungu ametukasirikia. Na kama ametukasirikia, tumekataa wokovu wake, tumekataa kuongozwa na yeye, tumekataa kumtumaini. Angalia 13 utashangaa. Wakati wapelelezi wanatoa ripoti kabisa, watu wakaasi. Watu wakaasi na wengine wakarudi nyuma. Wakarudi nyuma na wakaanza kuuawa, wakaanza kwenda bila Mungu. Angalia mstari wa kwenye 14. Musa ana mind hapa, mstari wa 39. Anasema kisha Musa akawaambia Wanaisraeli wote maneno haya, na hao wakaombolea sana. Wakainuka na mapema asubuhi wakakwea juu ya mlima hata kileleni, wakisema, tazameni sisi tupo hapa, nasi tutakwea kwenda mahali pa Bwana alipotuahidi, kwani tumefanya dhambi. Musa akawaambia, kwa nini ninyi sasa kuyahalifu maagizo ya Bwana? Maana halitafanikiwa jambo hilo. Maana yake anasema hata mkienda kuomba hamtasikiwa. Msikwee kwa Bwana hamo kati yenu, msipigwe na kuangushwa mbele ya adui zenu. Kwa kuwa Mwamaleki na Mkanaani wako mbele yenu, nanyi mtaanguka kwa upanga. Kwa sababu mmerudi nyuma, msimwandame Bwana, kwa hiyo Bwana hatakuwa pamoja nanyi. Lakini walidhubutu kukwea mlimani. Angalia walivyokuwa na roho ngumu. Walidhubutu kukwea mlimani hata kileleni, ila sanduku la agano la Bwana halikutoka humo maragoni, wala Musa hakutoka. Ndipo Mwamaleki na Mkanaani waliokaa humo mlimani wakatelemka, wakawapiga na kuangusha hata kufikilia Horma. Angalia, wakaanza kuuawa mmoja baada ya mwingine. Waliuawa kwa sababu gani? Walikataa wokovu wa Bwana na wakaenda kupambana kwa jitihada zao. Yet walimnung'unikia Mungu aliyewaahidi ya kwamba atawafikisha Kanaani. Wokovu ni wa Bwana, lakini wakawa wanatafuta kwa jitihada zao kushinda. Sasa angalia kilichotokea. Miaka yao ilipungua. Kwa nini? Kwa sababu kama mtu alikuwa na miaka 22, kama akisurvive the best, atakufa akiwa na miaka 41, maana miaka 61. Unaona hapo? Kwa sababu ndani ya miaka 40 watakuwa wameteketezwa. Kama mtu ana miaka 30 jumlisha 40, atakufa akiwa na miaka 70. Kama mtu akiwa na 40, uwezo wake akisurvive hawezi kuzidisha 80. Kwa hiyo Musa alikuwa anaonyesha ya kwamba miaka yao ya kuishi haitakuwa mingi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya miaka 40 wote watakuwa wamekatiliwa mbali, kwa sababu wameiasi amri ya Bwana, wameiasi ahadi ya Bwana aliyowapa. Hiyo ndio alichokuwa anamaanisha Musa kwenye Zaburi ya 90. Hakuwa anamaanisha ya kwamba binadamu wote wataishi miaka 70 wakiwa na nguvu 60, 80. Akasema mtu akisurvive katika hali hii na hasira hii iliyopo na majanga haya yaliyopo ambayo yametupata kwa kukataa kile ambacho Mungu ametupa na njia ambayo Mungu ametuonyesha, yatakayotupata yatatuondoa ndani ya miaka 70, kabla ndani ya miaka 40. Wakati huo wengi wetu hatujafikisha miaka 70, wengine watakuwa hawajafikisha hata miaka 80. Kwa wengine watakatiliwa njiani, wataishia njiani. Kwa yule ambaye ana miaka mingi ataondoka. Ndio maana wawili tu ambao hawakupatwa na hiyo shida, Joshua na Caleb, na under 20, na watu wa miaka chini ya 20. Wengine wote walishia jangwani. Hiyo ndicho ambacho kwenye Waebrania nasema tusije tukawa kama wao kwa kukataa wokovu mkuu namna hii na kuingia kama waasi, kama wao walivyoasi. Matokeo yake yatatupata mambo tusiyoyategemea, mambo ambayo yatatupa shida kwa kumkataa Mungu na ahadi ya wokovu wake. Ni afadhali tuamini kazi aliyotuahidi, maana Mungu aliyeahidi ni mwaminifu, ataitimiliza. Wokovu ni kazi ya Mungu. Mwanadamu anatakiwa kuiamini kazi hiyo ili aweze kuokolewa. Ndio maana wokovu ni kukubali ya kwamba Kristo aliteswa, akafa, akafufuka kwa ajili yetu. Aliteswa kwa ajili ya makosa yetu, Zaburi ya 4, akafufuliwa kwa ajili ya kuhesabiwa haki kwetu, Warumi 4:25. Hilo ni la muhimu sana. Kwa miaka iliyopungua pale sio miaka yetu, ni miaka ya watu waliokuwa jangwani, kwa sababu waliambiwa the maximum ambao wanaweza kuishi ni miaka 40 kutokea pale, isipokuwa watoto waliokuwa na watu waliokuwa na miaka 20 kwenda chini, na waliofika Kanani ni watu waliokuwa na miaka 20 kwenda chini. Wengine wote walikatiliwa mbali kwa sababu waliasi, pamoja na viongozi wawili Joshua na Caleb. Wale viongozi wengine 10 walipigwa tauni pale pale. Mwandishi wa Waebrania anasema hivi, basi na sisi tuangalie tusije kuwa kama wao, maana walikataa kweli ya Mungu wakapatwa na mabaya. Haleluya. Kwa hilo ndio lengo la Zaburi ya 90. Zaburi ya 90 sio ukiri wa mwamini. Kusema Mungu, mnajua maisha yangu ni miaka 70 na nikiwa na nguvu. Hapana, sio lengo lake. Matumizi mabaya ya maandiko. Matumizi mabaya ya maandiko. Unaweza ukaishi miaka 70, 80, 90, 100, 120. Ukifuata kanuni za kawaida kabisa za maisha na kumtegemea Mungu. It is very possible. Chanzo cha maisha yetu ni Mungu, lakini tuna task ya kufanya ili tuishi maisha mazuri marefu pia. Kama unaweza kula vizuri, kula vizuri. Kama unaweza kuishi vizuri, ishi vizuri. Just live your life happy, enjoy, and you live long, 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 long and long. Hallelujah. Hallelujah. Lakini whether tuko hai au tumekufa, sisi ni mali ya Mungu. Paulo anasema whether tu hai au twafa, sisi wote ni wa Bwana, kwa sababu alikufa na akafufuka. Maana yake ili awe mmiliki walio hai na wafu. So we are not afraid of anything. Hakuna kitu kinachoweza kututenga na wokovu au upendo wa Mungu. Whether tunapumua au hatupumui, we are perfect in love of God. Pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa Roho wa Mungu tuliyepewa sisi. Lakini pia palipo na pendo hutupilia mbali hofu, kwa sababu hofu ina hukumu. Lakini sisi hatuko chini ya hukumu kwa sababu tuko ndani ya upendo wa Mungu, tumepokea kazi aliyoifanya Kristo. God bless you. Nilikuwa nataka nijibu hilo swali, alafu tuendelee kutazama sasa Zaburi zingine. Leo twende ndani kuangalia Zaburi ya 90. Leo twende ndani tuangalie Zaburi ya 90.
Zaburi ya 90. Zaburi ya 22, sorry. Zaburi ya 22. Twende Zaburi ya 22. Tutaanza mstari wa kwanza. Je, Zaburi inaeleza habari za kufa? Yes, kufa, kufufuka kwa Yesu Kristo na kukaa na kuingia katika ufalme wake. Kwa tutaangalia Zaburi ya 22, just be patient, utapata kitu kikubwa sana. Zaburi ya 22 ni zaburi inayoelezea mateso ya Yesu. Sio mateso ya shemeji, mateso ya Yesu. So mimi nilikuwa ndani yake, nimeteswa ndani yake, nikafufuliwa pamoja naye, ndio maana naishi pamoja naye, wala mimi si mali yangu tena, kwa sababu ameninunua kwa kifo chake. Alikufa kama niko ndani yake, lakini mimi sasa naishi. Kwa lugha rahisi, alifanya kazi ya kuninunua. Alifanya yale ambayo nitakiwa niyafanye mimi, akafanya yeye. Sasa angalia kwenye Zaburi ya 22 mstari wa kwanza. Anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Zaburi ya 22 mstari wa kwanza. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Jambo la kwanza la kushtuka ni kwamba anasema, mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu. Haya maneno yanapatikana wapi? Haya maneno sio Daudi analia. I said earlier, Daudi ana tabia ya kumportray Yesu Kristo. Daudi ana tabia ya kumportray Yesu Kristo kama anacheza filamu sehemu ya Yesu Kristo. Kama anacheza filamu sehemu ya mateso ya Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwake. Haya anayezungumza Daudi hapa yanapatikana pia kwenye kitabu cha Zaburi ya 22, Mathayo 27 mstari wa 46. Pale Yesu anasema, Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Wakaanza kumcheka, wanasema Elia, anamuita Elia. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema Eloi, Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, alikuwa anatimiza unabii aliyokuwa anasema Daudi kwenye Zaburi ya 22. Kwenye Zaburi ya 22 mstari wa kwanza tumepata maana yake. Anaendelea, e Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Yaani huyu mtu aliyekuwa kwenye uchungu analia kwenye matatizo. Kumbuka Yesu katika mwili wake alikuwa anaomba sana. Maandiko yanasema akiwa katika mwili wake aliomba sana ili asaidiwe na yule mwenye kumwokoa. Kumbuka Yesu alikuwa katika mwili na alikuwa mwanadamu kweli. Alipata maumivu kabisa ya kibinadamu na akalia kama mwanadamu anayesikia maumivu. Akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Umbali na wokovu wangu. Kuna watu wanasema Yesu alisema statement 7 msalabani, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini ukitaka kujua statement alizosema Yesu ni zaidi ya 7. Zaburi ya 22 inatuonyesha statements nyingi alizosema. Lakini hizo 7 ni chache zilizorekodiwa kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Lakini alisema mengi zaidi. Ndicho ambacho Zaburi inatuonyesha, Zaburi ya 22. Anasema na wewe, anasema e Mungu wangu nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli, baba zetu walikutumaini. Maana yake Yesu katika mwili wake baba yake ni Daudi. Daudi kwa jinsi ya mwili baba yake. Ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Sema baba zetu walikutumaini wewe, walitumaini na wewe ukaokoa, walikulilia wewe ukaokoa. Lakini mimi ni mdudu wala si mtu. Sasa mtu mwingine anaweza akasoma hapa akasema mimi ni mdudu tu Bwana, mimi ni mdudu tu Bwana, wala si mtu. Laumu ya wanadamu na mzaha ya watu. Huu mstari haukuhusu wewe. Wewe unapata matokeo ya huu mstari kwa Yesu kuteseka na kufa na kufufuka. Wewe sio mdudu. Wewe ni mtu kabisa, tena mwana wa Mungu. Lakini hapa alikuwa anaonyesha jinsi alivyodharaulika kama mdudu. Kumbuka alikuwa anatemewa mpaka mate. Kumbuka alidharauliwa akavuliwa nguo. Kumbuka alikimbiwa mpaka na watu wa karibu naye. Kwa hiyo anaposema mimi ni mdudu, ni lugha ya picha ya kuonyesha mtu aliyedharaulika kabisa. Anasema wote wanionao hunicheka, hunifyonya, wakitikisa vichwa vyao. Hiyo iko vizuri sana. Unaweza ukasoma ni namna gani Yesu alikuwa anachekwa. Angalia Mathayo 27:39. Mathayo 27:39. 27:39 inasema maneno haya.
Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisatikisa vichwa vyao wakisema, mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Angalia, wakaanza kumdhihaki, wakaanza kumtukana. Aya Yesu mwandishi wa Zaburi anasema hivi, wote wanionao hunicheka na hunifyonya, watikisa vichwa vyao. Ndicho ambacho imeandikwa kwenye Mathayo 27 kuanzia mstari wa 39. Walitikisa vichwa vyao, wakaanza kumtukana, wakaanza kumwambia kama wewe ni Mwokozi, jiokoe, ulisema sijui una nguvu, huyu jiokoe. Yote yaliandikwa kwenye Zaburi ya 22. Anasema naam, wewe ndio uliyenitoa tumboni, ulinitumanisha matitini mwa mama. Anasema husema umtegemee, mstari wa 8, husema umtegemee Bwana na amponye na amokoe sasa, maana apendezwa naye. Ndicho alichokuwa anamwambia. Hiyo angalia hiyo Mathayo 27 mstari wa 43. 27:43. Anasema amemtegemea Mungu na amokoe sasa, kama anamtaka, kwa maana alisema mimi ni mwana wa Mungu. Angalia, they are mocking maneno exactly aliyosema mwandishi wa Zaburi. Kwa hiyo mwandishi wa Zaburi alitabiri mateso ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mwandishi wa Zaburi alitabiri habari za Injili. Kwa hiyo hii ni Injili kama ilivyoandikwa na Daudi. 27:43, 27:43 ndio inasema hivyo. Wakasema Mungu alisema Mungu yeye ni mwana wa Mungu, Mungu na amuokoe. Hiyo iko pia kwenye Marko 15 29 na 30, Luka 23 mstari wa 35, yote hapo hapo unaweza ukayaona na ukaona jinsi ambapo Zaburi ilikuwa stand firm, ilikuwa imesimama imara kuelezea habari za Injili ya Yesu Kristo. Anasema naam, wewe ndio uliotoa tumboni, ulinitumanisha matitini mwa mama yangu. Kwa maana yake Yesu alikuwa binadamu kweli wakati anateseka. Anasema kwako nalitupwa tangu tumboni, toka tumboni mwa mama yangu ndiwe Mungu wangu. Usiwe mbali nami, taabu ikaribu, kwa maana hakuna msaidizi. Mafahali wengi wamenizunguka, walio hodari wa Bashani wamenisonga. Wananifumbulia vinywa vyao kama simba apapuraye. Kwa anazungumza mazingira ya mateso yake. Nimemwagika kama maji, mifupa yangu yote imeteguka. Moyo wangu umekuwa kama nta na kuyeyuka ndani ya mtima wangu. Angalia mstari wa 15. Nguvu zangu zimekauka kama gae, ulimi wangu ambatana na taya zangu, unaniweka katika mavumbi ya mauti. Analalamika hali ya maumivu anayopata. Angalia Daudi alivyoona clear ujumbe wa Yesu, mateso ya Yesu, na akayatamka. Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la ovu wamenisonga, wamenizua mikono yangu. Unajua maana ya kuzua mikono? Kuzua maana yake wamenichana, wamenitoboa mikono yangu. Kuzua ni kutoboa. Hii ni lugha ya Kiswahili, aina ya Kiswahili ambacho wengine tunaweza tusijue leo kwa sababu Kiswahili kimebadilika muda unavyozidi kwenda mbele. Kuzua mikono ni kutoboa mikono. They are piercing. Piercing, Kiingereza anatumia pierce. Pierce maana yake kutoboa, kutoboa. Ni sawa na kusema hivi, wametoboa mikono yangu. Kwa Yesu alitobolewa mikono alipowekwa msalabani. Daudi aliona. Daudi aliona. Yet Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wakisoma hii habari, walikuwa hawapati picha kabisa. Injili ilikuwa imefichwa kwao. Walikuwa wanajua Masihi ataishi milele, hata kufa. Hawakujua kwamba atakufa na kufufuka. Anasema wamenizua mikono yangu, mikono na miguu yangu. Maana yake wamenitoboa mikono, wamenitoboa miguu. Wote tunajua kwamba Yesu ametobolewa mikono na miguu. Anasema naweza kuhesabu mifupa yangu yote, nao wananitazama na kunikodolea macho. Mstari wa 18 maarufu sana. Wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Je, vazi la Yesu lilipigiwa kura? Ndiyo. Nenda kasome kwenye Yohana 19 mstari wa 24. Iko wazi kabisa kwamba vazi langu wakalipigia kura, kuonyesha ya kuwa Injili sio kitu cha jana. Yohana 19:24. 24. 23 anasema nao askari walipomsulubisha Yesu waliyatoa mavazi yake wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Mstari wa 24. Basi wakaambiana, tusiipasue, lakini tuipige kura iwe yao, Na iwe ya nani, ili litimie andiko. Angalia, walitimiza andiko, ili litimie andiko, waligawana nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Kwa hiyo Daudi anaposema waligawana mavazi yangu, sio mavazi ya mfalme Daudi. Alikuwa anazungumza utabiri wa Yesu, akiportray au akiplay nafasi kama Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huko mbeleni tukasoma kwa undani zaidi. Jana tulisoma mstari wa 22 anaposema nitalihubiri jina lako katika ndugu zangu, katika kusanyiko nitakusifu, ninyi mnaomcha Bwana msifuni. Kwa anasema katika kusanyiko, maana yake katika kanisa. Kanisa tusema nani? Kanisa ni mwili wa Kristo au sisi katika kusanyiko au katika kanisa. Kule kwenye Waebrania wametumia neno katika kanisa. Akisema atalisifu jina la Mungu katikati ya kusanyiko la watakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nataka tucheki sehemu nyingine ili tuweze kumaliza leo. Zaburi ya 40. Zaburi ya 40. Tutasoma kuanzia mstari wa 6 hadi wa 8. Zaburi ya 40 mstari wa 6 hadi wa 8. This is very powerful. Tutamaliza na hapa leo. Mstari wa 6 Zaburi ya 40 inasema hivi. Wale wa ndugu wa kunoti wa noti. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Angalia anachokisema. Haya maneno anasema dhabihu na matoleo hukutaka, hukupendezwa nazo. Maana yake Mungu hakufurahishwa na dhabihu za kondoo, hakufurahishwa na dhabihu za matoleo zilikuwa zinatolewa na watu. Tunajua kwamba damu ya mafahali na ng'ombe haikuweza kuondoa dhambi kabisa. Lakini anapozungumza hapa anarifaa habari za Yesu Kristo kwamba Mungu, ile ilikuwa ni mfano. Kondoo aliyokuwa anatolewa wa sadaka za kuteketezwa ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Haikuwa kitu kingine, ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Mwandishi wa Zaburi anasema Mungu hakupendezwa na sadaka hizo. Mungu hakupendezwa na sadaka hizo. Huyu ni Daudi anasema kwenye Zaburi. Mungu hakupendezwa na sadaka hizo. Anasema ndipo anasema tazama nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa. Nani huyu aliyeandikiwa katika gombo la chuo? Aliyeandikiwa katika gombo la chuo ni Yesu. Aliyeandikiwa katika gombo la chuo ni Yesu. Tunajuaje? Tuangalie Waebrania. Sasa ngoja nikuchekesha kidogo. Mara nyingi tunatumia hii Zaburi kuonyesha ya kwamba tunatakiwa tutumie tunapokuwa na maadui. Yet Daudi hakuwa anamaanisha maadui. Alikuwa anamaanisha Kristo. Tutaona vizuri. Haleluya. Angalia kwenye mstari wa 14. Tunatumiaga mstari wa 14. Waaibike, wafedheheke pamoja wanaoitafuta nafsi yangu, waiangamize. Warudishwe nyuma, watayarishwe, wapendezwa na sharia yangu, wakae hali ya ukiwa na iwe aibu. Wanaoniambia ewe ewe, washangilia kufurahie, wakutafutao, wapendao wokovu wako, waseme daima atukuzwe Bwana. Haya maneno tunayotumiaga kuwaponda wale wanaotusemea mabaya, sio kazi yake. Ndio maana anamaliza kwa kusema hivi, waupendao wokovu wako waseme daima atukuzwe Bwana. Maana yake wasioupenda wokovu wa Bwana wataaibika, watafedheheka, wanaoitafuta nafsi ya, anasema kwa hiyo wanaozungumziwa hapa ni wale wanaokataa wokovu. This is simple. Kwa hiyo sio watu wanaokukasirisha kwamba unaanza waaibike, wafedheheke, wanaotafuta nafsi yangu, unatengeneza na mshairi mkubwa. This is the image, the portray about Christ. Ilikuwa inamzungumzia Kristo. Sasa tunajuaje kwenye Zaburi ya 40 mstari wa 8 wa 6 hadi 8 inamzungumzia Kristo? Angalia Waebrania 10. Alafu tutamaliza hapo. Waebrania 10. Kitabu cha Waebrania 10. Angalia kuanzia mstari wa 5. Sasa kabla hatujafika mstari wa 5, tuangalie sadaka inayozungumziwa. Tuanze moja. Twende kwa haraka, lakini lengo letu ni kuangalia 5 hadi 7. Hapa inazungumzia kafara ya Kristo. Kwamba zile kafara zingine hazikuwa na uwezo wa kusafisha dhambi.
Kafara ya Kristo inazungumzwa. Anasema basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa. Angalia, kwa hiyo yale yalikuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, yenyewe sio mema, ni kivuli yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Kwa dhabihu zile zile walizozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kwa zile sadaka sio sadaka zenye uwezo wa kuwatakasa au kuwasafisha wanaomkaribia Mungu. Kwa hiyo anaweka vizuri, anasema hivi, kama ndivyo dhabihu hazingekoma kutolewa, maana waabuduo. Je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Ndio maana walikuwa wanatoa kila wakati au kila mwaka. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa mwandishi wa Zaburi ya 40 mstari wa 6 hadi 8 alikuwa anamaanisha haya ya juu tuliyosoma. Anatafsiri kwa kusema, kwa hiyo ajapo ulimwenguni nani? Yesu asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Mwili gani uliokuwa tayari? Mwili wa Yesu. Kwa mwili wa Yesu ndio perfect sacrifice unaoshinda dhabihu za aina zote, unaoshinda mafahali, unaoshinda kondoo, unaoshinda mbuzi, ambao wenyewe unatolewa mara moja. Zile zingine zilikuwa nabeba kumbukumbu ya dhambi. Ukitoa mwaka huu, mwakani dhambi zako zinakumbukwa. Kwa lugha rahisi, dhabihu zile zilikuwa zinafunika tu dhambi. Mtashangaa leo unamwona Mkristo anaenda kutoa kanisani 10,000 sadaka ya dhambi, 100,000 sadaka ya dhambi. Eti ukitoa sadaka hiyo Mungu atakusamehe. What? Kuna dada moja aliniambia inachekesha sana. Sijui aliambiwa wapi, lakini alikuwa ametoa mimba. Alafu wakati alipoisikia Injili akaumia kwa kile alichokifanya. Akaenda apate msaada kwa mtumishi. Mtumishi akamwambia, kwa kila mimba moja uliotoa ili Bwana akusamehe unatakiwa utoe 180,000. Kila mimba moja. Kwa kama ametoa 4, atafute 180,000 mara 4. Angalia sasa. Sasa 180,000 kama inatosha kumsamehe dhambi, basi mtu anayetoa 1,000,000 amesamehewa dhambi zote. If that is the case, but not. Kwa huo ni uongo kutoka kuzimu kumfunika Kristo. Ndio maana hapa anasema hivi, katika dhabihu hizo za wanyama kulikuwa na kumbukumbu la dhambi. Hasema japo ulimwenguni, anasema hizo dhabihu na toleo ilikuwa sio chaguo la Mungu, ilikuwa ni picha. Mungu alikuwa anawafundisha something about Christ. Hawakuwa wanaipata, lakini wao walifikiri mbuzi ndo zinatakiwa, kondoo ndo zinatakiwa, mafahali ndo zinatakiwa, njiwa ndo zinatakiwa, sadaka hizi ndo zinatakiwa ili Mungu akusamehe, ili dhambi zifutwe. No, no, big no. Anasema dhabihu na sadaka hukutaka. Mstari wa 6 anasema hivi, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Nani anasema nimekuja? Kristo. Katika gombo la chuo nimeandikiwa. Kwa aliyeandikiwa katika gombo la chuo sio shemeji, sio wewe. Kristo ndio aliyeandikiwa katika gombo la chuo. Chuo gani? Katika hizi habari za mbuzi na kondoo, manabii waliandika, Musa aliandika, manabii waliandika, Zaburi imeandika habari za sadaka hiyo ambayo ni Yesu Kristo. Anasema mwili uliniwekea tayari, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Kwa mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yanapatikana ndani ya Yesu. Kwa Yesu pekee ndiyo sadaka iliyobeba mapenzi ya Mungu. Sadaka zingine zote tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Sasa Mungu alitupenda yeye kwanza, akatoa sadaka yeye. So we are not giving for God to love us. Au Mungu atusamee dhambi. Hatutoi chochote. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu, tunapenda watu na tunapenda kazi yake.
Tunawasaidia yatima, tunasaidia huduma, tunafanya vitu vingine kwa sababu tunampenda Mungu. Sio kwa sababu tunataka kumhonga atusamehe, kwa sababu imani yetu katika Kristo ndio inayobeba msamaha. Toba iletayo ondoleo la dhambi, toba iletayo masamaha ya dhambi. Tumesoma huko nyuma vizuri zaidi. Kwa hapo juu asemapo dhabihu na matoleo kutaka, mstari wa 8, hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, anasema kwenye mabano, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Maana yake aondoa la kwanza, maana yake anafuta zile sadaka zingine zote zilikuwa mifano ya sacrifice. Sadaka zote za kuteketezwa zimefutwa. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Kwa gombo la chuo lilikuwa linatabiri habari za sadaka isiyo na mawaa ambayo ni Kristo. Anasema na kila kuhani husimama kila siku. Mstari wa 10 anasema, mstari wa 10 anasema hivi, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Ndio maana hakuna msamaha wa dhambi leo na wa kesho na wa kesho kutwa. Msamaha wa dhambi ni mara moja tu, ipo tayari miaka 2000 iliyopita. Mtu akitaka kuwa mwamini anapokea huo msamaha wa dhambi. Ndio maana tunahubiri habari za Injili ili watu wajue kwamba Mungu alisha provide kwa ajili ya msamaha wa dhambi, ili kila mtu asikiaye habari njema apokee msamaha wa dhambi. Apokee msamaha wa dhambi. This is the gospel. Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja nasi leo. Na nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako ambao umekuwa ukiungana na sisi. Ninaamini neema ya Mungu iko juu yako kwa ajili ya kusaidia kuelewa maandiko, lakini kwa ajili ya kusaidia kwa mambo yako mengine mengi sana ya maisha. Mungu is in charge of our life. Anatupenda na uhakika ni kwamba we are in charge kwa sababu he is in us. Tunaweza tukayamuru yale yasiyokuwepo na yakawepo. Ikiwa unaumwa popote, natamka uponyaji juu yako. Neema ya Mungu iko juu yako kwa ajili ya kupona sasa hivi katika jina la Yesu, kwa sababu ya nguvu ya Mungu, katika jina la Yesu. Kama kuna ndugu ambaye ni mgonjwa, tamka tu jina lake, amini ya kwamba atapona na hali yake itakuwa shwari katika jina la Yesu. Kama una ndugu yako ambaye hajaokoka au hajawahi kusikia Injili, jambo la kwanza, share Injili na yeye. Jambo la pili, muombee ili Mungu apeleke watendakazi wengi sana wamsikie. Kama hataki kusikiliza wewe, awasikie watu wengine. Jambo la tatu, ondoa uzio au lile giza ambalo adui anaweka juu yake ili asielewe Injili au asimkubali Yesu Kristo, ambao kwake peke yake ndio kuna msamaha wa dhambi na uhakika wa wokovu. Katika jina la Yesu, amen. Nakutakia usiku mwema sana. Poleni kwa mtandao uliokuwa umekatika, na kama mtu ambaye anahitaji kuendelea kufuatilia mafundisho, nenda kwenye YouTube, andika Ap Shemeji Melayeki. Tuna video zaidi ya 100 ya mafundisho ambayo unaweza kuangalia na kujifunza mambo mengi sana, shule ya kutosha juu ya Mungu. Video zaidi ya 100, masaa zaidi ya 30. Una muda wa kutosha kabisa. Ingia, tafuta bando lako, ingia YouTube, jifunze mambo mengi. Nitaendelea kukuletea mafundisho yako kila siku hapa. Lakini pia kama unataka kusaidia kutusupport, kuna namba nitaziweka hapo. Labda unataka kununua bando, kutulipia internet. Kila siku tunatumia zaidi ya GB 2 kwa ajili ya kutengeneza, kwenda live pamoja na kudownload hivi na kwenda YouTube na kukata clips na kuweka Instagram. Tunatumia zaidi ya GB 2. You can support kwa namna ambavyo Mungu anakuongoza. Nitatoa namba hapo kwenye link ambayo utaitumia ikiwa moyoni mwako unaona ni sawa kabisa. Ikiwa moyoni mwako unaona ni sawa kabisa, unaweza ukafanya bila shida yoyote. Just a minute, wakati na share hii hapa sasa hivi. Just a minute. Halafu tutamaliza session yetu. Leo naona Florence amekuja, hajakosa tena leo yupo. Gaspar Saknoi kwa mara ya kwanza nimemuona. Wow, my brother Nimemwona Joyce, nimemwona John Kipokola, Esther Stocklin, God bless you, nimekuona leo. Pamoja na mtandao kukatika, lakini mlirudi haraka tukaungana pamoja. Maria Kasoni, Mungu akubariki sana. Beatrice Mamoto, ukukimbia ulirudi haraka sana. Mungu akubariki sana. Yaani mioyo yenu ni ya ajabu sana. You really love the gospel. Mnaipenda injili kweli kweli. Mungu aendelee kuwabariki sana guys. Na naamini tutaendelea kuwa pamoja kwenye mtandao huu kuendelea kujifunza. Kwa namba ziko hapo, unaweza ukazitumia. Hakuna vigezo na masharti, ni moyo wako tu. Anasema no strings attached. Hakuna vigezo na masharti. Kwa Mungu awabariki sana guys. See you tomorrow. See you tomorrow, muda na wakati kama huu. Love you guys. Amen.